Naitwa Joseph Richard Maseke, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii kampasi ya Kisangara. Katika hii siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 6 2022, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa kufika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sifa na utukufu tumpe mbunge wetu wa jimbo la Mwanga kwa kuweza kufanikisha sisi kufika katika sehemu hii pamoja na kuu nzima ya stafu ambavyo wamekuwa na sisi bega kwa bega kwa kushirikiana na viongozi pamoja na wanafunzi wote ambao wamefanikiwa kufika katika eneo hili. Tumejifunza mambo mengi ikiwemo namna gani vikao vya bunge vinaendeshwa, jinsi ambavyo wabunge wanauliza maswali kwa ustadi, ambapo katika maisha yetu sisi kama tulivyo leo tupo hapa ni wanafunzi, kesho na kesho kutwa tunahitaji, sisi ndo taifa la kesho, tutahitaji kufika maeneo kama haya. Kwa hiyo kwa mwanzo tuliofikia leo, inapokuwa imetokea nafasi kama hiyo, ili kwa maisha ya baadaye mtu unakuwa unauelewa. Asanteni sana, niwashukuruni sana wanafunzi wenzangu, mwalimu, wakufunzi wote kwa ujumla pamoja na mbunge wetu. Asante sana.
Je, wewe matarajio yako ni nini siku za mbeleni?
Matarajio yangu kwanza kabisa ni kuhakikisha na kuwa kiongozi mfano wa kuigwa katika jamii, na ukiangalia hususani kozi yetu inahusiana sana na matunzo ya jamii kwa ujumla. Ni kuwa kiongozi ambaye taweza kuifanikisha jamii iweze kuwa na usawa, kama ambavyo sasa hivi tunaona mama yetu Mama Samia anapambana kuwapambania wanawake pamoja na wanaume wote tunakuwa na usawa.
Naitwa Elizabeth Nicolaus Isanzu, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii, Taasisi ya Ustawi wa Jamii Kampasi ya Kisangara iliyopo Mwanga, Kilimanjaro. Tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2022 leo sisi kama wanafunzi wote kwa pamoja, mimi pamoja na wenzangu pamoja na mkufunzi, tumekuja kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali jinsi viongozi wetu wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavyoweza kuendesha shughuli zao na vikao mbalimbali. Kwa mimi mwenyewe binafsi ingekuwa ni ngumu sana kuweza kuja bila kuwa na connection ya kuwa na mbunge wetu Joseph Tadayo ambaye ni mbunge wa jimbo la Mwanga. Tunapenda kukushukuru sana baba kwa kuweza kushirikiana na sisi, lakini na chuo chetu cha Kisangara Mwanga Kilimanjaro, lakini vile vile pia kwa kushukuru pia wazazi wetu, kwa sababu bila wao sisi tusingekuwa hapa. Wametupatia kiasi cha hela kwa ajili ya kuweza kuja kutembelea huku. Lakini pia vile vile mimi kama mimi nimejifunza vitu vingi sana hapa, kama kujua viongozi wa nyuma kuanzia mawaziri wa zamani toka 1961, marais wa toka rais wa awamu ya kwanza na kuendelea. Lakini pia pamoja na hivyo, katika safari yetu hii mbunge wetu Mheshimiwa Joseph Tadayo ameambatana na sisi pia kwa ajili ya kuweza kutembelea sehemu nyingine kama sisi watu wa ustawi wa jamii ambavyo tunasoma. Tunaenda kutembelea pia vituo vya watoto, lakini pia kuna magereza, kuna sober house, vyote vipo katika muungano wa sisi kama taasisi ya ustawi wa jamii na wafanyakazi wa baadaye baada ya kumaliza elimu yetu kwenda kusimamia na kufanya kazi katika sehemu kama zile. Mimi kama mimi pia malengo yangu makuu sana ni kuweza kushiriki na jamii ipasavyo, lakini vile vile ni kuweza kusaidia jamii na matatizo yake yote, kwamba nifanye kazi na jamii vizuri, lakini kwa kuhakikisha na join nao vizuri kwa pamoja ili kuweza kutatua matatizo yao yote kwa ujumla. Mimi kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa, kwa sababu haikuwa rahisi. Napenda kusema asante.
Labda kwa vile ni mwanamke, umejisikiaje umeingia bungeni afu bunge linaongozwa na mwenyekiti mwanamke?
Ndio. Mimi kama mwanamke, kwanza napenda kusema kwamba wanawake tunaweza, kwa sababu ukifikiria au ukiangalia pia rais wetu wa nchi ni mwanamke, spika pamoja na naibu wake ambaye leo tumeongozwa naye wote ni wanawake.
Natamani hata mimi siku moja na mimi nisimame katika kiti kikubwa nikiongoza mimi kama mimi, lakini kwa maslahi ya kuweza kutetea jamii yangu na nchi nzima kwa ujumla. Kiukweli tunajivunia sana kama sisi wanawake, kwa sababu sio jambo rahisi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wanawake tumekuwa kipaumbele sana sasa hivi kuliko hata wanaume.
Tumejifunza mengi kwa siku ya leo, namna bunge linavyoongozwa, wabunge wanavyochangia, na nikashukuru pia kuona live namna ambavyo mwenyekiti wa bunge alivyokuwa akiongoza, mwanamama shupavu ameweza kwenda na muda. Amejadiliwa mambo mengi yakaeleweka kwa muda mfupi sana. Lakini jambo lingine, tumeweza kutembelea sehemu zingine tofauti. Tumeingia ukumbi wa Msekwa. Kikubwa kwenye ukumbi wa Msekwa tumejifunza historia ya nchi na viongozi mbalimbali tangu kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Tumehoji maswali mbalimbali, maafisa wa bunge wameweza kutufafanulia. Kiukweli tukitoka hapa tutakuwa mabalozi wazuri kwenye jamii kujua shughuli za bunge na historia ya nchi kwa ujumla.
Leo nimepata heshima kubwa sana toka niwe mbunge. Leo nimepata heshima ya kipekee. Nimetembelewa na vijana wanachuo 30 pamoja na mkufunzi mmoja kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii kampasi ya Kisangara ambayo iko jimboni kwangu Mwanga. Nimefurahi sana kwa sababu taasisi hii ni moja kati ya taasisi ambazo tunajivunia sana jimboni Mwanga kutokana na umuhimu wa taaluma yenyewe. Tunapopanga bajeti, tunapopeleka shughuli za maendeleo, bila kuwa na social workers wazuri wa kuweza kuwashauri, kutoa ushauri na saha kwa vijana na kwa watu, hata maendeleo yakija yanaweza asiwe na faida sana, kwa sababu uwezo ukapeleka maendeleo katikati ya jamii ambayo haijajipanga vizuri. Kwa hiyo najivunia kwamba Mwanga ni moja kati ya majimbo ambayo yanatoa mchango huu mkubwa wa hii taaluma kwa taifa letu la Tanzania. Kwa sasa chuo kile kinatoa diploma na certificate, lakini Mungu akipenda hivi karibuni tunakusudia kwamba kitaweza kudahili shahada, kwa sababu ni sehemu ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii ile iliyoko Kijitonyama, Dar es Salaam. Nimefurahia wa vijana waliokuja kwa sababu wako vizuri, kama ambavyo unaona, kwanza wamevaa vizuri, hakuna hata mmoja ambaye amekwama mlangoni kwa kuvaa vibaya. Halafu pia wote ambao wameweza kuzungumza na wengine waliozungumza nao mmoja mmoja wanajitambua, wanatambua kitu wanachokifanya na watakuwa viongozi wazuri wajao katika taifa letu. Kwa hiyo mimi kwanza ni shukuru serikali kwa kukijali sana chuo hiki na kuwekeza fedha. Sasa hivi kuna madarasa yanajengwa vizuri sana pale, na kwa kweli kutokana na umuhimu wa taaluma hii tunaomba juhudi zinazoendelea za kukipandisha hadhi chuo hiki kiweze kudahili wanafunzi wa degree ziendelee kwa kasi bila kukwama. Otherwise mimi ni ushukuru uongozi wa bunge kwa kuwapokea vijana hawa pamoja na mkufunzi vizuri, na niwatakie tu makazi mema hapa Dodoma kwa siku ambazo wanaendelea kuwepo, na watakaporudi tufikishie salamu nyingi sana kule jimboni Mwanga. Mara nyingi wanawaambia watu kwamba kwa kweli Mwanga iko vizuri katika maana kwamba inalea vijana wazuri, na mfano mzuri ni hawa ambao leo wamekuja hapa bungeni, ni vijana wenye nidhamu na upeo wa hali ya juu. Asante sana.